Sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tunaendelea katika kuelimishana mambo yanayohusiana na dini yetu ya Kiislamu. Darasa leo inshallah tutasoma hadithi moja ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema, wa an Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhah. Hadithi imetoka kwa Ali ibn Abi Talib, Mwenyezi Mungu aung'arishe uso wake. Qala, amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qaraa inna anzalnahu fi lailatul qadri ba'da al-isha, mtu atakayesoma inna anzalnahu fi lailatul qadri baada ya sala ya isha sab'a marrat, mtu akaisoma sura hii mara saba, basi afahu Allahu min kulli bala'in, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkinga na atamponesha kutokana na mabalaa yote hapa duniani. Wadaa lahu 70,000 malakin bil janna, na malaika 70,000 watakuombea dua kwa Allah ili uingie peponi. Ukisoma inna anzalnahu mara saba baada ya sala ya Isha, Allah jambo la kwanza atakulinda na kila mabalaa hapa ulimwenguni. Lakini pia malaika 70,000 wa peponi watakuombea dua kwa Allah ili akuingize peponi utakaposoma sura hii mara saba baada ya swala ya Isha. Lakini pia akaendelea kusema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman qara'aha yawmal jum'ah qabla salati thalatha marrat, na mtu atakayesoma inna anzalnahu hii ukaisoma siku ya Ijumaa kabla ya swala ya Ijumaa ukaisoma mara tatu, basi kataballahu lahu min alhasanatin biadadi man salla aljumaa fi dhalika alyawmi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuandikia thawabu kwa idadi ya Waislamu wote walioswali Ijumaa siku hiyo ulimwengu mzima. Ulimwengu mzima watu wote walioswali Ijumaa idadi yao ndiyo thawabu utakazolipwa wewe ndugu yangu Muislamu utakaposoma inna anzalnahu hii kabla ya salatu Juma ukaisoma sura hii mara tatu. Allah atakuandikia thawabu sawa na idadi ya watu wote walioswali Ijumaa dunia nzima. Hii ndio hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiache kusoma sura hii inna anzalnahu ili upate faida kama hizi inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Tukutane tena katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.